Hili ni Zulia Jekundu na VOA Swahili. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Basi pata dondoo zilizomo katika Zulia Jekundu hivi leo. Miley Cyrus aapa kutoshiriki tena kwenye red carpet. Natalie Portman ni mjamzito akitarajia mtoto wa pili. Kylie Jenner anataka kurithi mikoba ya dada yake. Zendaya anasema alikuwa mwathirika wa ubaguzi wa rangi, na hatimaye nitakueleza macelebrity waliovunja uhusiano wao mwaka huu wa 2016. Miley Cyrus ambaye sasa ana miaka 23 ni celebrity mdogo ambaye ametumia muda mwingi wa maisha yake kwenye macho ya umma. Hivi sasa anasema anaachana na masuala ya red carpet, na mara ya mwisho alionekana kwa Bill Murray kwenye uzinduzi wa A Very Merry Christmas, na baada ya hapo amekuwa akisema anataka kuachana na red carpet. Akizungumza na jarida la Elle, bibi huyu alisema kwamba mwaka mmoja uliopita nilikuwa katika red carpet ya ufunguzi wa Very Merry na kwamba sitafanya tena masuala ya red carpet. Zulia Jekundu kwa sasa inachoweza kukwambia Miley ni kukutakia kila la heri katika uamuzi unaofuata. Mcheza sinema Natalie Portman mwenye miaka 35 hivi sasa ni mjamzito. Bibie huyu awali alikuwa akificha mimba yake kwenye macho ya mapaparazzi, lakini hatimaye ameamua kuonyesha hadhira kwamba anatarajia mtoto wa pili. Tukio hili limejidhihirisha pale aliposhiriki kwenye tamasha la filamu ya Venice. Bibie huyu hivi karibuni aliigiza kwenye filamu iitwayo Jackie kama mke wa zamani wa rais wa Marekani John F. Kennedy. Wafuatao sasa ni macelebrity wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa kwa mwezi huu wa 9. Ni jambo zuri kuiga mambo mazuri ambayo yanakupa mafanikio katika maisha. Kylie Jenner anajaribu kuiga mienendo ya dada yake mkubwa. Hapa ninamzungumzia Kim Kardashian. Hebu basi jitiririshi hapo kwa kuangalia muonekano wake mpya Kylie, lakini usije ukajichanganya ukadhani ni Kim Kardashian huyo. Kylie alitikisa kwenye tamasha la mavazi la Kanye's Yeezy Season 4 huko New York City. Jenner anaripotiwa kuwa na muonekano mpya wa nywele akiwa amezibadilisha rangi, na alipozungumza na jarida la People alisema kwamba jinsi alivyotokeza kwenye tamasha hilo hakuwa na nia ya kugonga vichwa vya habari, lakini hatimaye mambo yamekuwa hivyo. Mashabiki wake sasa hawajui hatua ijayo ya Jenner pale atakapoonekana tena kwenye umma. Zendaya ameamua kuweka bayana juu ya tukio la karibuni kwamba mfanyakazi kwenye duka moja huko LA alikataa kumuuzia bidhaa Zendaya kwa sababu mfanyakazi huyo hakupenda rangi ya mwili wa Zendaya. Inasemekana Zendaya alitaka kununua kadi za zawadi zenye thamani ya dola 400, lakini kutokana na rangi yake mhudumu wa duka alidhani bibia huyo hatomudu hiyo bei, mpaka pale meneja wa duka alipoingilia kati suala hilo na Zendaya kufanikiwa kutumia ndururu alizonazo kununua hizo kadi. Tangu hapo duka hilo lilitoa taarifa ya kuomba radhi juu ya kile kilichotokea. Zendaya anasema ana furaha mno kutangaza taarifa hii kwa umma kupitia mitandao ya kijamii na kupata majibu ya haraka na hatimaye kuingia katika mijadala ya namna ya kuweza kutatua suala la ubaguzi wa rangi hapa nchini Marekani.
Wait, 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 wait. Do you know where your parents are? Your family?
My guess, he was on a picnic or a camping trip. He wandered off and got himself lost.
Been out in the woods, doing things his own way. Sounds like a boy after your own heart.
How long has he been out there?
6 years.
Nobody can survive in that forest for 6 years. At least not alone.
You'll see. I have Elliot.
Who's Elliot?
If you must blink, do it now. Pay careful attention to everything you see, no matter how unusual it may seem. If you look away, even for an instant, then our hero will surely perish. It is time to follow my own path. My name is Kubo. This is my story.
Frankly, we were a tad concerned with your performance history against a deal of this size.
But after meeting you two face to face, we feel like we're in good hands on this one.
We won't let you down, sirs.
Not to mention your bid was far too attractive for us to pass up.
What did you mean by that exactly?
He means you boys lowballed the entire industry.
Yeah. By how much?
You guys came in $53 million lower than the nearest competition.
Oh, okay.
They called guys like us war dogs, bottom feeders who make money off of war without ever stepping foot on the battlefield.
Show you about my culture.
It was meant to be derogatory, but we kind of liked it.
We don't play fair.
Sorry. Excuse me.
Kind of an emergency.
Sorry. Don't worry, I have to go first. I'm American.
Give me some of that. Give me some of that. Give me some of that.
You seriously want to drive to Baghdad?
David, we're gun runners. Let's go run some guns.
Shoppers.
Ketchup, mustard, oh, sausages and buns.
I can't be everything you want me to be. I can't be.
Get him straight, boys! Hey, look at this! We've got one!
Oh, yes! We're chosen!
Pick us!
Yes!
Yeah! Yeah!
We've been chosen together!
Hey, Brenda, you and me.
I'm so happy the gods put our packages together.
It's because we belong together.
It's like we were made for each other.
Get ready, boys!
Oh, feels amazing.
Oh, yes! I'm the first to enter eternity.
Oh, potato! Way to go, buddy!
The pipes are coming. Oh, Jesus, me eyes! Oh, God, me skin! She's peeling me skin!
Mm-hmm. Oops.
Caught in a landslide, no escape from reality.
I want to assemble a task force of the most dangerous people on the planet.
They're bad guys.
Worst of the worst.
Too late. Open the gate! My time has come. Sent shivers down my spine.
Was this cheerleading trials?
All the time.
Hi, boys.
Goodbye, everybody.
Deadshot guy shoots people. He's a crocodile and he eats people, burns people. You're possessed by a witch, and she's just crazy.
What was that? I should kill everyone and escape? Sorry. It's the voices. I'm kidding. That's not what they really said.
This is the deal. You're going somewhere very bad.
Whoa!
Do something that'll get you killed.
Let's go save the world.
Siku zinakimbia kweli kweli. Hivi sasa baadhi ya watu wanaanza kuzungumzia maandalizi ya sherehe za kufunga mwaka wa 2016, huku baadhi ya macelebrity nao wakiwa na yao yanayowasibu kimaisha, kuachana kimapenzi na kadhalika. Basi wacha nikupatie orodha ya baadhi ya macelebrity ambao mambo ya kimapenzi hayakwenda vyema kwa upande wao. Taylor Swift na Calvin Harris walishangaza dunia pale walipotangaza kuachana kwao kimapenzi.
mwanzoni mwa mwezi Juni. Walikuwa wapenzi kwa zaidi ya mwaka mmoja, na kwenye picha zao kwenye mtandao wa Instagram walionekana kuwa wapo poa kinoma na matabasamu makubwa ya hapa na pale. Mwaka huu wa 2016 umekuwa wa aina yake kwa bibia huyu Taylor Swift, kwani muda mfupi mara baada ya kuachana kimapenzi na Calvin Harris alianza kutoka kimapenzi na mwigizaji Tom Hiddleston, lakini wamekuwa wapenzi wa kisirisiri kwa muda mfupi na hatimaye wameachana pale ambapo bwana huyo alipotaka penzi hilo lionekane hadharani, na Taylor Swift hakuwa tayari wakati huo. Jennifer Lopez na mpenzi wake wa muda mrefu Casper Smart wameachana mwezi Agosti. Wawili hao walikutana mwaka 2012 kwenye masuala ya muziki, ambapo Casper alikuwa mcheza dansi wa ziada pale J-Lo anapotumbuiza jukwani. Waliachana miaka miwili baada ya hapo na wakafanikiwa kutafuta suluhisho na kuweka sawa mapenzi yao, na hatimaye walirudiana, penzi likawa jema. Wamekuwa wakiishi kwa staili hiyo ya kuachana na kurudiana, na sasa wameachana tena, na kila mmoja anajiuliza, je, hii itakuwa mara yao ya mwisho kwa wawili hawa? Mwishoni mwa mwezi Julai, Mary J. Blige alipeana talaka na mumewe Kendu Isaacs. Wawili hawa walikuwa kwenye ndoa kwa miaka 12. Hakuna anayefahamu ni zengwe gani lililoingia baina ya wapenzi hao na kupelekea kufikia hatua ya kuachana. Kile kinachofahamika ni kuwepo tofauti ndogo ndogo za hapa na pale, ambapo kwenye maisha ya ndoa hutokea vitu vidogo vya kutopendezesha siku ikawa ya furaha kwa wote wawili. Lady Gaga ni msela, nikimaanisha hana mpenzi kwa sasa. Ni baada ya kuachana kimapenzi na mchumba wake Taylor Kinney. Tukio hili la kuachana kwao lilikuwa jambo ambalo liliwashtua kwa kiasi fulani mashabiki wa Gaga. Kapo hiyo ilikuwa ikitoka kimapenzi kwa miaka 5 na Kinney alimchumbia Lady Gaga kwenye siku ya wapendanao mwaka 2015, huku wawili hao wakionekana kuwa ni watu wenye furaha pamoja. Kilichotokea kwa kweli hadi kufikia hatua hiyo, tunawaachia wawili hao wenyewe watafakari. Lady Gaga na Taylor Kinney. Katika masuala ya fasheni leo tunamtazama Kim Kardashian, malkia wa reality TV. Kim Kardashian anatupa kionjo cha maisha yake anavyoishi, na sio jambo la kushangaza kuona kwamba nguo anazovaa tunaona kila kitu ndani hadi nje. Kwenye masuala ya viatu ndio usiseme, mabuti marefu ya nguvu yakiwa yameishia magotini au mapajani ndio mtindo wa kisasa, ni mambo ya kwenda na wakati. Ndiyo maana inaitwa fashion za Hollywood na Zulia Jekundu. Kitu kingine kizuri ni kwamba angalia hiyo nguo ya juu aliyovaa mwanadada huyo. Sina ya kukuelezea zaidi. Haya yote ni mambo ya chaguo la Kim, akiendana na majira ya hali ya hewa na namna anavyopenda kukuonyesha wewe mtazamaji vitu alivyonavyo katika maisha yake ya kila siku. Hali kadhalika unamuona akiwa amevalia skin tight ambayo imeshika namba hivi karibuni. Siishi hapo, kwani simu yake ya mkononi pia inamweleza ni mtu wa aina gani. Haya basi ndio mambo ya Kim Kardashian katika fasheni za Zulia Jekundu na VOA Swahili. Je, ni kapo ipi ya macelebrity iliyokuvutia mno? Tuandikie machache ulionayo juu ya hilo kwenye mitandao yetu kama inavyojieleza hapo ulipo. Asante sana kwa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili, ukipenda ita ZJ. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Tukutane tena wiki ijayo katika Zulia Jekundu. Uwe na wakati mzuri popote pale unaponiangalia hivi sasa katika Zulia Jekundu na VOA Swahili.